We Mikachia wewe, yaani unaleta kiburi cha uzeeni. Hicho kiburi cha uzeeni unafikiri kitakusaidia nini Mikachia? Eh? Wewe mara ya kwanza kabisa unajua wewe ndio uliyenisababishia matatizo mpaka nikatolewa kwenye uwenyekiti. Uwenyekiti katika kiti ambacho ninakipenda kupita maelezo. Ukala pesa zote. Sijui ulienda kushirikiana na wazazi wako, sijui na kina nani. Lakini sikutaka kukuuliza. Sasa hivi tena unataka pesa nyingine. Mikachia, Mikachia. Unataka sisi kama familia tuweze kuishije? Unataka mimi nionekane mwenyekiti mpumbavu?
Hebu Dotunatus, usiachana na mimi, nimekaa hapa kwa kutulia, sitaki makelele na wewe. Kama unaona hizo pesa ulizopewa na serikali kwamba unaweza kuzivundika huko ndani, zivundike. Unaninyima hata pesa ya kwenda kweli saluni kuweza kutengeneza haka kawigi kangu. Saluni yenyewe ni bei gani? Labda nikikuuliza hivyo, saluni yenyewe ni bei rahisi. Unasema oh, serikali serikali. Hiyo serikali ambayo haikuruhusu hata kula kidogo ni serikali ya aina gani? Kuna umuhimu gani wa wewe kuwa mwenyekiti?
Mikachia, yaani kama ndivyo ulivyo, huwezi kubadilika kwa mawigi. Tayari umeshaumbwa hivyo. Unataka nini tena? Sikiliza nikwambie Mikachia, wewe ni mtu mzima, mama mzee, ambaye sasa hivi unatakiwa uwe na wajukuu, unatakiwa ufikirie kuhusiana na masuala mengine. Ungekuwa ni tumbo limepitisha baridi kweli Mikachia, hapo ningesema kwamba Dotunatus sitimizi majukumu yangu ya nyumbani, lakini mawigi, mawigi. Ii, wewe nawe mama mzee, hebu naenda kakate kwanza nywele, mi napenda kipara.
Yaani Mikachia nikakate nywele zangu, Mikachia mimi hivi Dotunatus, wakati nasuka hizi nywele unajua nilitumia bei gani kuweza kusuka hizi nywele mpaka nikazikate? Sikiliza nikwambie Dotunatus, huo ubaili wako ambao uko nao hautonifanya mimi niharibu urembo wangu. Huu ni urembo pekee niliokuwa nao. Ukiniangalia mimi nikitoa nywele, ni nani atakuwa mwanaume na ni nani mwanamke? Unataka watu waanze kunikimbia? Sikiliza nikwambie Dotunatus, sio kila mtu ana kipaji cha kunyoa. Vichwa vingine havifai kunyoa. Wewe utanipenda kweli? Si utakuwa unakimbizana na wanawake kila wakati?
Afadhali umejua mwenyewe, lakini ni kweli hilo kwa umo. Mimi najiulizaga wakati mwingine, litakaa kweli kwenye jeneza?
Heti umesema nini?
Mdegejo, nilikuwa nauliza bosi, kwani hajaja tena hapa? Mdegejo, nakuomba kaka yangu, maisha yangu ni mabaya huko mtaani, ni kugumu, jua linawaka tena linawaka kweli kweli. Mdegejo, najua kwamba bosi
Hebu zungumza bwana, unataka kusema nini? Bosi amefanya nini? Kwani bosi alikukamata akakupeleka huko akakwambia kwamba utembee na mume wake? Bosi hakufanya hivyo. Hebu tamka hayo maneno unayotaka kusema bwana. Mimi ni Mdegejo, sio yule bosi. Kwa hiyo usinionee aibu, wewe zungumza tu. Mimi Mdegejo nitajua mwenyewe ni nini cha kufanya. Lakini kama kuhusiana na bosi, mimi mwenyewe sijamuona bosi. Napata tu pesa yangu, lakini bosi sijamuona. Ameleta kasichana kengine kanafanya kazi. Kwa maana hiyo ni kwamba hakutaki wewe, itabidi tu uende na shughuli zako.
Mdegejo, naomba unisaidie kuongea na bosi, nisaidie kumwambia kwamba bosi, nahitaji kazi. Kwa kweli nilifanya makosa. Unajua, kwa kweli nilikuwa sifikirii, sikuwaza kabisa kwa kutumia akili. Iwapo ningewaza kwa kutumia akili, nadhani haya yote yasingenikuta. Mdegejo, tafadhali naomba nisaidie kwa hilo. Unajua kweli mimi ni kama mdogo wako Mdegejo. Tumekaa hapa, unaona namna gani tulikuwa tunaishi vizuri. Ukishiwa chakula hata mimi nilikuwa nakununulia na wewe unanunulia pia wakati mwingine. Mdegejo, nionee huruma.
Wakati mnadharau kazi za watu, mjue maisha ya kwenu ni magumu. Sio kwamba tu unadharau kazi za watu wakati huko unakoenda hujui utakula nini. Sasa unarudi tena hapa hapa, yaani umevunja sahani ama umekalia sahani na ukarudi tena hapa hapa kuja kuokota na kuunda vipisi. Huyo bosi ni bosi gani anaweza kukubali? Yaani ukamdokoa mume wake, umemdokoa, mmepangwa na mmepangwa, alafu leo hii tena aje kuajiri. Sasa akiwa anakuangalia hivi, hatakuona kama mke mwenzie? Au wewe ujiulizi hilo? Sikiliza nikwambie, mimi siwezi kupoteza muda wangu. Hilo ni kombe lako, lipambanie.
Sawa Mdegejo, kama umekataa kuweza kunisaidia, nitapambana mwenyewe, lakini najuta.
Hivi nikuulize, unanifanya mimi ni mtoto mwenzio? Ulikuwa umesimama na nani pale? Nimeshakwambia nini? Nilikwambia sitaki usimame na mtu yoyote.
Mimi nakutunza. Hizo nywele zimesimama hivyo kwa sababu yangu. Wewe unaniona mimi nina nywele, lakini wewe najitahidi kila wakati uweze kupendeza, lakini unakuja unaniletea ujinga. Unataka sasa hivi kuanza kunichezea mchezo eh? Eti kadogo yule ni nani? Nataka maelezo yaliyokamilika. Ulikuwa umesimama na nani? Hajui kwamba wewe nakufuga au hujamwambia kwamba una mtu ambaye anakufuga? Ah, mpenzi, hebu punguza hasira jamani kidogo mpenzi. Yule mimi nilikuwa namwelekeza tu barabara, mpenzi wangu. Ina maana sasa hivi siruhusiwi kuongea na mtu yoyote eh? Mimi sijakataa, mimi nafugwa na wewe, mimi paka lako, paka la kizungu, na kunywa maziwa kwenye kibakuli cha kuvunjika. Nawezaje kukichezea hicho kibakuli wakati kibakuli chenyewe cha gharama? Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, mimi na wewe ni mpaka kifo kitutenganishe kwa jinsi ninavyokupenda. Unamdanganya nani? Nikuulize, unamdanganya nani? Alafu nilikwambia kwamba uje nyumbani jana, kwa nini ukuja? Kwa nini ukuja? Dogo unanichezea. Dogo unanifanya mimi mtoto mdogo. Yaani unanifanya mimi nikae kwa mawazo eti kwa sababu nimepoteza kidaina kimoja, kimbuzi kimoja. Sikiliza nikwambie dogo, sasa hivi mimi nitaua mtu. Niangalie vizuri. Farida, sitaki mchezo. Wanaume wanakuja kwenye maisha yangu na kuchezea maisha yangu, wanachukua pesa zangu na kuondoka. Pesa nazipata kwa shida. Unajua wakati mwingine naenda nabeba hadi matofali, naenda kwenye mambo ya ujenzi. Halafu wewe umekaa wapi? Umejitandaza tu miguu yako, umekaa baa, unakunywa pombe, hata uelewi kama nateseka. Kiukweli mpenzi wangu, mimi sikudanganyi. Yaani ukienda pale nyumbani hata godoro lenyewe utakuta limechora alama yangu. Mpenzi wangu, kwa kweli mimi siwezi kufanya makosa. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda, tena nakupenda kwa moyo wote. Na nikwambie tu mpenzi wangu ni kwamba jambo usilolijua ni kwamba mimi kwa kweli najituma sana katika penzi letu eh? Kweli sijatoka, sijaenda mahali popote. Unajua unanitisha mimi kukoromewa na mke wangu, japo ndio ananitunza, lakini ananikoromea bila isivyokuwa eh? Sijafanya makosa. Endelea kujing'atang'ata, alafu toa hayo macho kama kinyonga aliyebanwa na mlango.
Mwanangu, vipi masomo baba? Unaendeleaje Ramadhani wangu?
Mama, naendelea vizuri, lakini nilikuwa nimekukumbuka kweli, na ndio maana nilikumiss. Nikasema ah, mama yangu atakuwa ameshaniletea kale kamdogo kangu nini.
Mwanangu, hebu kuwa mvumilivu. Mdogo wako anakuja. Najua utampenda mdogo wako na kumlea vizuri sana. Kama nilivyokulea wewe, ndivyo utakuwa unampenda mdogo wako na kumlinda. Na pia najua utakuwa kaka bora sana kwake. Aidha awe wa kiume ama wa kike, lakini bado utakuwa kaka bora kwa mdogo wako. Umesikia Ramadhani? Najua kiwewe cha namna gani ulichokuwa nacho.
Yaani mama, nitakuwa nacheza naye michezo yote ile ambayo ataitaka. Nakwambia nitamlinda na kuweza kumfanya watu wasiweze kumwonea. Nitakuwa kaka mkubwa, tena nitakuwa namlinda na kusema huyu ni mdogo wangu, hakuna mtu yoyote ambaye anapaswa kumgusa. Mama, kama ninavyokulinda wewe na nilivyokuwa nakulinda wewe pindi baba alivyokuwa msumbufu kipindi kile, kama bado una kumbukumbu, ndivyo nitakavyokuwa namlinda mdogo wangu.
Nawezaje kusahau simba wangu wakati wewe ni mtu ambaye unanipa faraja? Wanasema watoto ni faraja, lakini mimi lati nimeiona faraja ya kweli. Lakini pia mwanangu, kabla sijasahau, bibi yako yule ana malalamiko chungu mzima. Hujaenda kumsalimia bibi yako muda mrefu. Ufanye uende kwa bibi yako, naye ataka kukuona, hajakutia machoni. Na unajua bibi yako kama hajakutia machoni namna ambavyo anavyokuaga. Mwanangu.
Tena alipiga simu nikasahau kuishika. Ngoja tukimaliza maongezi nikapate kuongea naye. Namjua bibi yangu vizuri, ananipenda mimi, ndo mume wake, huwa anasema hivyo mama. Na mimi nampenda pia bibi kama ninavyokupenda wewe zaidi. Japo baba simpendi sana kwa sababu wakati mwingine huwa anabadilika kama kinyonga, na ndiyo maana
Hapana mwanangu bana, baba yako huwa habadiliki, lakini anajaribu kukufundisha tabia njema.
unaungana na mume wako sasa eh?
Hapana, nimesema tu. Eric, nimeamua kumpatia baba yako nafasi. Nimeamua kuweza kumpatia chance ya kuweza kutoka gerezani na kumpatia uhuru wake. Najua kwamba baba yako Ni mtu ambaye ni mkorofi. Usijali kuhusiana na hilo, kwa sababu najua ndo swali utakaloniuliza. Ni kwamba nimeandikisha maelezo ambayo itabidi ayasaini, asituingilie katika kitu chochote. Lakini pia itabidi tumpatie ile nyumba ya kule bondeni ili aweze kukaa, tusije tukamwacha akapata shida huko barabarani.
Hivi mamdogo, unaona kweli baba anaweza kweli aka eh? Mamdogo, unamjua baba yangu vizuri, ni mtu ambaye asiyekuwa na ustahimilivu, asije akaja akaharibu kila kitu tunachokifanya. Hakikisha kwamba mamdogo, kila kitu umekiweka sehemu yake, kwa sababu kwa safari hii akituotea tutapoteza kila kitu. Namjua Mawazo vizuri, ni mtu mjanja, anafahamiana na watu wengi hatari, lisije likatuponza hili.
Hapana Eriki, nililiangalia hilo na kuona namna gani naweza kufanya. Eriki, kila kitu kimeandikwa kwa jina lako na vitu vingine vimeandikwa kwa jina langu, na hii ni kwa sababu hawezi kutufanyia kitu chochote. Na pia nimejaribu kuwasilisha jambo hili kwa OCD mkuu ili aweze kunisaidia endapo kitu chochote kikinipata. Najua kabisa baba yako ni mjeuri, najua anafahamiana na watu hatari, lakini kwa safari hii mimi nimeenda hatua 8 zaidi mbele yake.
Vile vithibitisho umeviweka vizuri, usije ukakuta umeweka sehemu ambayo anaweza kuviona, kwa sababu akishavipata usifikiri kwamba unaweza tena kumtishia Mawazo. Mawazo hatokubali na ataviharibu na kuviteketeza kabisa, ili mradi tu visiweze kukamatwa. Kwa hiyo hebu jaribu kuvitizama kama vimekaa vizuri.
Hiyo najua ndo silaha yetu pekee tuliyokuwa nayo ya kuweza kumfanya Mawazo akaweza kuwa mnyonge. Kwa hiyo nimehifadhi vizuri na kuhakikishia Eriki, Mawazo atakuwa tena mtu mwingine, atakuwa baba bora kwako na atajutia yale yote aliyoyafanya. Ipo siku atakaa na kukuomba msamaha, atakuita na kukuambia, mwanangu, nimekosa kwa yale yote niliyomtendea mama yako. Eric, nakuahidi hilo.
Sio Mawazo ninayemjua mimi mamdogo. Mawazo ni jeuri, sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Mama, ujue nilikutafuta nikajua kwamba mama, usikute baba amesha kufukuza tena. Vipi, unaendeleaje mama yangu?
Niko salama kabisa mwanangu. Kwa nini ulifikiria baba yako anaweza kunifukuza? Mama yako nimebadilika sana, sio mama wa kipindi kile. Sasa hivi nimekuwa ni tofauti kabisa mwanangu. Nilienda kwenye mihangaiko. Unajua bila mimi kwenda kwenye mihangaiko hakuna chochote kitakachoendelea. Lakini mwanangu, pia umependeza. Mjini pamekupenda sana. Inaonekana kabisa mjini unalelewa vizuri. Nimeona ile nguvu ya kulilia kwenda mjini imezaa matunda.
Mama, mjini tuko na mabosi. Bosi anatupatia chochote tunachokitaka, na wakati mwingine bosi anatupa zaidi ya tunachokitaka. Sasa kwa nini mjini nisipendeze? Mama, bosi wetu ni mzuri. Hey, bosi yani wakati mwingine yani anatuuliza tu hata akituona tumekaa kimya, mko sawa? Anatupenda kwa dhati. Mama, baba yupo wapi? Sijamwona baba wala mtu yoyote, ila nilikuta tu mlango umerudishiwa.
Baba yako unamjua mwanangu, ameenda huko kwenye pombe zake kama kawaida yake. Hana chochote, hana mchango wowote, ni pombe pombe, na yeye akirudi anapiga kelele. Kwa hiyo umekuja, kelele za babako utazisikia kama kawaida yake. Mwanangu, cha msingi umekuja, tukae tupige hadithi, unielezee ya mjini Na mimi ni unipe simu nimpigie bosi wako niweze kumshukuru, na pia dada yako, kwa sababu bila dada yako sidhani kama ungekuwa hivi leo hii.